Okay, hii ni Planta Media and of course kama bado hujaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, basi inabidi ufanye hivyo kwa sababu hii ndio sehemu ambayo inakuwa na zile collections zote za udaku ambao umekuwa on trending kabisa, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda go down safi kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Msanii Diamond Platnumz ameendelea kuonekana ni mmoja wa wasanii ambaye ukimsogelea ama tu ukimgusa ukiwa karibu yake, basi fahamu ya kwamba wewe pia unaweza kuwa ni mtu maarufu sana kupitia kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Hii inaweza isiyo tu kwa Diamond Platnumz, kuna watu wengi hata kwenye maisha ya kawaida wamekuwa wakitumia nyota za mtu mwingine ama wamekuwa karibu na mtu mwingine na mwisho siku kufanikiwa kwa sababu tu ya kuwa karibu na mtu. Inawezekana ikawa una mingo na mtu ambaye anafanya sana biashara, so mwisho siku wewe pia ukafanikiwa kwenye biashara. Ukawa una mingo sana na mfanya biashara, mwisho siku yeye pia akakupa nafasi ya kupata connections sehemu mbalimbali. Ukija kwenye point yenyewe, namzungumzia msanii Diamond Platnumz ambaye katika kila uhusiano ambao msanii huyu alishawahi kuwa nalo, basi lazima mwanamke ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, baada tu ya kuachana, mwanamke huyu anakuwa anapata umaarufu mkubwa zaidi ambao mwisho siku umaarufu huo hakuwahi kuupata pale ambapo alikuwa bado hajakutana na msanii huyu Diamond Platnumz. Hii scenario inakaa hivyo. Ukianza msanii wa kwanza kabisa ama mwanamke wa kwanza kabisa ambaye yeye ndo alionekana kumpa umaarufu Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, ambaye pia alishawahi kuwa Miss Tanzania 2006. Mwanamke huyu Wema Sepetu alitumia nyota yake kumpa nafasi Diamond Platnumz kuwa mtu maarufu zaidi, lakini kwa kutumia huyo huyo msanii Diamond Platnumz ambaye alichukua nyota kwa Wema Sepetu, pia Diamond akampatia Wema Sepetu nyota nyingine ya kuwa ni mwanamke ambaye ni maarufu zaidi. Huenda Wema Sepetu alikuwa ni maarufu, lakini baada ya kuwa na mahusiano na msanii huyu ambaye alikuwa fahamiki, akaja kuwa ni maarufu zaidi. Nazungumzia kwa kuongelewa, kwa kufanya vitu vikubwa zaidi, hata kimafanikio pia Wema Sepetu alikuwa kwenye chat kubwa zaidi. Ukiangalia range ya Wema Sepetu baada ya kuachana na Diamond Platnumz ama Wema Sepetu alivyokuwa na mahusiano na watu wengine, basi utaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz huenda ndio akawa ni mtu ambaye alimfanya Wema Sepetu pia kuwa ni mtu maarufu zaidi kwenye maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi. Kuna kipindi Wema alikuwa hafanyi movie, hafanyi chochote, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye yuko mainstream katika watu ambao walikuwa wanaongelewa sana. Ukiachana na Wema Sepetu ambaye huyu tunaweza tukasema ni kama watu ambao waligawana 50 kwa 50. Wema alimpa Diamond Platnumz umaarufu na Diamond akampa Wema Sepetu umaarufu zaidi kuliko ule ambao alimkuta Wema Sepetu alipokuwa na ule umaarufu tu kama Miss Tanzania 2006. Lakini tunafahamu baada ya mwanamuziki huyu legendary, tajiri, handsome na kila kitu ambacho amekuwa nacho, baada ya kuachana na Tanzanian Sweetheart aliingia kwenye mahusiano kimapenzi na mwanamke wa Kiuganda ambaye yeye anafahamika kama Zari the Boss Lady. Wengi wanaweza kawa walikuwa hawamfahamu kabisa mwanamke huyu Zari the Boss Lady, aidha kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye haonekani sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini fahamu tu ya kwamba Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ambaye alishawahi kuwa ni mwanamuziki kabla ya kukutana na msanii Diamond Platnumz, lakini vile alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano na tajiri mkubwa zaidi kutokea nchi ya Uganda ambaye anafahamika kama Mzee Ivan Don, ambaye kwa sasa hivi tunafahamu ni marehemu. So tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye tayari alikuwa na mwanaume ambaye mwenye mkwanja mrefu zaidi, lakini baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, huenda maisha ya Zari yalikuwa yamebadilika kabisa. Hapa nazungumzia kwenye swala zima la umaarufu. Zarina Hassan alianza kuwa ni mwanamke ambaye anafanikiwa sana kwenye swala zima la kibiashara, alipata nafasi pia ya kuingia hata kuwa mwigizaji kwenye movie mbalimbali. Hiyo yote ni kwa sababu tu ya jina ambalo Diamond alikuwa amemjengea mwanamke huyu. Na mpaka sasa hii baada tu ya kwamba Zarina Hassan alikuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady aliendelea kunyaka mkwanja mrefu zaidi, na jina lake la Zari the Boss Lady pia lilikuwa ni jina ambalo liliendelea kukua zaidi mpaka pale ambapo Zarina Hassan alipata kubahatika kupata mtoto pamoja na msanii Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tiffah. Na ifahamike tu hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza msanii huyu Diamond Platnumz kubahatika kupata mtoto. Kwenye mahusiano mengi ambayo Diamond alishawahi kuwa nayo, alikuwa amekosa kabisa bahati ya kupata mtoto. So hii ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza, lakini vile kupitia mtoto huyu Tiffah ndio ilikuwa ni nafasi nyingine pia Zarina Hassan kuongeza umaarufu wake kwa kutumia jina la mpenzi wake ambaye anafahamika kama msanii Diamond Platnumz. Vile vile ukiachilia mbali mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, bado mtoto wa pili ambaye anafahamika kama Nillan alikuwa ni mtoto mwingine ambaye alikuja kama baraka kwenye mahusiano ya watu hao wawili, lakini bado alikuja kumfaidisha Zarina Hassan umaarufu mkubwa zaidi na hata baadaye kupelekea Zarina Hassan kuingia kwenye endorsement nyingi zaidi. Nazungumzia kwenye swala zima la kibiashara. Zarina Hassan alichukua endorsement nyingi sana na matangazo mengi zaidi, lakini vile kwa kutumia jina la Diamond Platnumz na mahusiano aliyokuwa nayo, Zari the Boss Lady aliingia kwenye ubalozi mingi sana. Ikizungumzia ubalozi ambao Zari aliupata baada ya kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, Ilikuwa ni swala zima la ubalozi wa mtandao wa Vodacom. So ni mafanikio mengi sana ambayo Zari the Boss Lady aliyapata, lakini pale tu ambapo Zari the Boss Lady jina lake lilipokuwa ni kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, na baada ya kuona kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye anaingiza mkwanja mrefu zaidi, akaamua kuacha mahusiano yake pamoja na msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz. Yaani inaonekana sasa hivi ni kwamba wanawake wengi walikuwa wamepitia mikononi ya Diamond kwa kutumia jina lake ama nyota yake ili tu kukamata pesa ama nafasi kubwa zaidi ya kufahamika, lakini baada tu ya kunyaka ile nafasi ambayo amekuwa akiipata, wakaamua kuachana na mwanaume huyu Diamond Platnumz. Alianza the Tanzanian Sweetheart, baadaye akaja akafuatia Zari the Boss Lady, alafu nafasi nyingine ambayo anafahamika kama mwanadada Hamisa Mobetto. Nikizungumzia Hamisa, pia ni mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Haijalishi kwamba mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo kwa Hamisa ilikuwa ni mahusiano ambayo bado hayakufahamika hadharani zaidi, mpaka pale Zari na Hassan alipokuja kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz aliamua kumchiti pamoja na mwanamke huyo Hamisa Mobetto. So lazima ama scenario ambayo ilitokea kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Hamisa ni swala ambalo tayari limekuwa likizungumzwa ama limefahamika zaidi. Lakini mahusiano ya Hamisa Mobetto baada ya kuwa ni maarufu zaidi na Hamisa Mobetto kujiweka wazi kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, basi ilikuwa ni mwongozo mwingine wa Hamisa Mobetto kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye maisha yake, pale ambapo tumeona kwamba kupitia mgongo Diamond Platnumz ndipo ambapo kipaji cha mwanadada huyo Hamisa Mobetto kikaja kuibuka. Hamisa ambaye alikuwa anajihusisha tu na mambo mazima ya urembo, lakini mwisho siku akaingia kwenye sanaa ya muziki na kuanza kuwa ni mwanamuziki ambaye anaanza kuimba vizuri zaidi na kutengeneza ngoma mbalimbali kama Madam Hero, na kuwa ni mwanamuziki ambaye mpaka sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakubalika na wanamuziki wengi zaidi kutokea hapa Tanzania. Hii ni nafasi ambayo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alimpatia mwanamke huyu Hamisa Mobetto kupitia ile nyimbo ambayo ilikuwa inaimbwa na WCB. Hapa nazungumzia ile nyimbo ya Jibebe ambayo ilikuwa imemshirikisha Diamond Platnumz, Lavalava pamoja na Mbosso Khan. So hii kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni nafasi ya mwanamke huyu Hamisa Mobetto kuonyesha kipaji chake, na Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye alimpa nafasi Hamisa kuonyesha kipaji chake cha kimziki na hatimaye kabisa kuwa ni mtu maarufu. Lakini baadaye kidogo, baada ya Hamisa Mobetto kunyakua vitu vingi sana, zungumzia endorsement nyingi sana, akawa ni mabalozi wa vitu vingi zaidi, na kupitia jina la Diamond Platnumz Hamisa aliendelea kupata platform kubwa zaidi katika kazi yake kimziki na mambo mbalimbali. Mnamo mwaka 2019 mrembo huyu Hamisa Mobetto aliweza kupata nafasi pia ya kupiga shows mbalimbali kupitia mziki ambao alikuwa anaufanya Marekani, lakini vile vile mziki ambao aliuanza kupitia mkono wa Diamond Platnumz ulimpa nafasi ya kupata sehemu mbalimbali maarufu zaidi za heshima za kupata jukwaa. Nazungumzia swala zima la Hamisa Mobetto kupata nafasi ya kwenda Ikulu na kuweza kuperform mbele ya marais mbalimbali. Hili lilikuwa ni shavu kubwa sana kwa mrembo huyu Hamisa Mobetto. Lakini baada ya umaarufu wote, pesa zote ambazo alikuwa amezinyaka, baadaye Hamisa Mobetto pia ikaja kufahamika aliachana na mahusiano pamoja na msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz. Hapa ndipo kitu kingine kikazalishwa, ama mrembo mwingine ambaye akaja kuonekana kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz ndipo akaja kusikika. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, mtu akamuita jina lake kama Mama Nasib, akiwa yeye pia ni mzazi na Diamond Platnumz, akiwa amebahatika kupata mtoto ndani ya mwaka 2019 ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Mahusiano yote mawili bado ni mahusiano ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini vile vile ni kama mlolongo ambao ulianza kwa wanawake wengine ambao Diamond alishawahi kuwa nao, ndio mlolongo ambao mpaka sasa hivi kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz umekuwa ukiendelea. Yaani unaambiwa Diamond amekuwa ni mwanaume ambaye huenda amekuwa anajitoa sana katika kusaidia wanawake zake bila kufahamu kwamba jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kuwasaidia zaidi ndivyo ambavyo wao wamekuwa wanaendelea kupata umaarufu na mkonjo mrefu, alafu baadaye wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimkimbia. Tanasha Donna ambaye alikuwa ni mtangazaji kutokea Nairobi, Kenya, lakini mwisho siku kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akaamua kuingia kwenye sekta nyingine ya mziki, na sasa hivi ni mmoja wa wanamuziki kutokea Kenya ama mwanamuziki kutokea hapa East Africa ambaye amekuwa anafanya poa sana katika shughuli zake nzima ya kimziki. Support ambayo Tanasha Donna amekuwa akipata kwenye mziki ambao amekuwa anaifanya kutoka WCB ama kwa msanii Diamond Platnumz ni moja support kubwa zaidi, na unaambia Tanasha Donna huenda kwa miaka 5 ijayo akiendelea kuwa na mahusiano na Diamond, akawa ni mwanamke ambaye akaja kufanya poa sana kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So Tanasha Donna ambaye kwa sasa hivi alipata nafasi ya kufanya collab na msanii mkubwa zaidi, ameweza kusema mpenzi wake Diamond Platnumz, ngoma ikiwa inakwenda kwa jina la Gele. Kama ushawahi kupata nafasi ya kusikiliza ngoma hii, basi utaelewa kabisa amekuwa ni mwanamke ambaye ametumia fursa kubwa sana ama ukaribu mkubwa zaidi wa kuwa na Diamond na hatimaye akapata collab hii ambayo inakwenda kwa jina la Gele. Lakini ukizingatia ni kwamba Tanasha Donna ambaye hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki wala alikuwa ni mtu ambaye hakuwahi kujihusisha kabisa na swala zima la kimuziki, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond Akaamua kufanya mziki, na kwa sababu tayari alifahamu kuna support kubwa zaidi ambaye angeweza kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz, ni msanii ambaye anafahamika, ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye vile vile anaweza akasupport sana kitu chochote ambacho mtu unaweza ukawa unakifanya. Tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea hivi kati ni kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond wamekuwa wanapitia upside down nyingi sana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, ambao naambia vingine ni kwamba Tanasha Donna amekuwa anatumia mahusiano nyuma Diamond Platnumz kama kuingiza kwenye ugomvi na kusababisha wawili hao kuweza kuvunjika kwenye mahusiano yao. Huenda hii pia ikawa ni ile ile feature ambayo ilianza kwenye mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo pamoja na Wema Sepetu, ikaja kwa Zarina Hassan, ikaja kwa Hamisa Mobetto na sasa hivi ikawa kwa Tanasha Donna. Ni kama kwenye nyimbo yake ambayo Diamond aliimba alikuwa anaelezea sana kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na mwisho siku ni mtu ambaye pia ameshindwa kujizuia kupenda, lakini kila akipenda kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vikiingia kwenye mahusiano yake kimapenzi, na badala wanawake ambao alikuwa nao kuendelea kuwa naye kwa muda mrefu zaidi, lakini baada tu kufuata mafanikio fulani wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimkimbia. So huenda Tanasha Donna kama ameendelea kufuata zile nyendo ambazo wanawake wengine wa Diamond Platnumz walishawahi kuzifanya, kwa sababu tayari amekuwa ni mwanamke ambaye amefika sehemu nzuri sana kwenye platform ya kimuziki. Tayari amekuwa na nyimbo kali, nazungumzia ukizungumzia Donatella EP ni EP ambayo imeshiba kinoma, kwa na wasanii wakali, lakini vile kuwa ni ngoma ambazo zimekuwa ni kali zaidi, na mafanikio ya mrembo huyu Tanasha Donna tayari yameendelea kuonekana kuwa ni makubwa zaidi. So huenda uhusiano hili la Tanasha Donna kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz likawa ni uhusiano ambalo liko matatani zaidi, na hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusema kwamba msanii Diamond Platnumz ameendelea kutumika zaidi na wanawake wengi sana, kumtumia kama fursa tu ama daraja la kufika sehemu fulani, haijalishi ni kwa kuzaa naye ama kwa kuishi naye, lakini mwisho siku wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakiachana naye. Unaweza ukadondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, lakini vile cha msingi tu ni kusubscribe na kugonga kengele ili uendelee kupata updates mbalimbali ambazo zimekuwa ni za ukweli zaidi na hits ambazo zimekuwa ni kali kabisa kupitia hapa Plant Media.